Ninayemwabudu wakati wowote nikimuita huwa ananiitikia.
Yes.
Neema yake haiwezi linganishwa na neema yoyote ya mwanadamu.
Oh my God.
Labda walijaribu wakashindwa, labda walifanya wakashindwa,
Oh my God.
but Mungu ametaka mtoto huyu akanyage the altar of Jesus Christ.
Yes.
Jesus anointed ministry, ili mkajue ya kwamba ana nguvu.
Yes. Yes.
Haifanyiki kwa ajili ya Washira wala mzazi wake, inafanyika ili Mungu atukuzwe.
Oh my God. Yes. Oh my God.
Si eti wazazi walikosea, si eti huyu mtoto alikosea.
Ndio. Yes.
Kila kitu kinafanyikana kwa kusudi, ili Mungu ajitafutie utukufu na sifa kwa mwanadamu. In the prayer of our Lord Jesus, there is power, power, wonder working. Kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu. Anasoma, anasoma, anasoma. Nguvu, nguvu za ajabu. Msalabani wa Yesu. Hakuna kitu kinamshinda Mungu. Anasema Yesu akasema, niaminini ndio mkaone maajabu. Mtakapomwamini Yesu aliye ndani yangu, mtaona maajabu yake.
Ndio.
Yesu alipofika Geresi, mtoto ambaye alikuwa amepagawa na mapepo sugu, Yesu alipokanyaga tu, mapepo yalianza kulia na kupiga kelele yakisema, tuna nini na wewe mwalimu? Wakamwambia, tuacheni tuondoke mtoto huyu. Hakuna pepo hata pepo gani dunia hii ishawahi mshinda Yesu.
Yes.
Hakuna. Na kama itamshinda hapa, huyu si Yesu tunamwabudu, na itakuwa hii si pepo iliyoshika huyu mtoto. But dunia hii hakuna pepo iliyo na nguvu ya kutoweza kumtii Yesu. Ndio Baba, weka mikono yako pamoja hivi. Baba, naomba msamaha kwa ajili ya familia hii.
Yes, Lord.
Kizazi hiki mahali kilitoka, Baba kisamehe.
Samehe.
Mahali ambapo walizaliwa, Baba wasamehe.
Samehe.
Watoto wake hawatakuwa watoto wa shida,
Ndio.
kwa maana naona yeye akiwa shida tupu kwa maisha.
Yes.
Kila anachopata kinamtesa, but leo ninaenda kumfungua na kusema amani itapatikana kwa nyumba yake na kwa maisha yake.
Yes. Yes.
Kuanzia leo, matatizo haya hayatawahi onekana tena kwa nyumba yako.
Yes. Ndio.
Utapata furaha ya msichana wako, utakuwa unaongea na msichana wako, mtakuwa mnasema na msichana wako, hata kuambia na saini tena, hata zungumza na wewe na saini tena.
Yes. Yes.
Mapepo yoyote yamekuwa yakifuata kizazi chako, hiyo kitofu nimekikataa na kubariki kitofu chako.
Ndio. Yes. Ndio.
Kuanzia sasa nimekataa hicho kitofu na kubariki kitofu chako.
Yes. Yes.
Mtoto wako atakuwa huru leo, forever and ever, forever and ever.
Yes.
Hatawahi shikwa na matatizo haya tena.
Ndio.
Leo ndio.
Shule nasoma imekuwa na tabia watoto kuanguka na kupagawa na maroho. Hiyo shule Mungu ananiambia imeombewa sana sana sana, but hiyo shule haifunguki. Kila mtoto anayesoma pale ako na tatizo. Ni wengi. Kwa hivyo shule unaijua. Okay. Usilie mzee, hiyo machozi ni ya mwisho. Mtoto wako leo atafunguliwa na atafunguliwa for good. And it is over from today. Njoo mwanangu. Tena katoto kazuri, karembo. Kuna msichana mrembo sana mzee. Panguza machozi. Hiyo imeisha. Mtoto mrembo sana huyu. Kwa nini shetani anakufunga? Unajua wewe ni mrembo. Eh? You are beautiful. Shetani kwa nini anachezea watoto wazuri? Hata wale wanafanya kazi umalaya hawana sura mbovu. Wana sura mzuri. Kwa hivyo shetani anaharibu kitu kizuri ili kisimtumikie Mungu. Hichi kitu kizuri leo kitamtumikia Bwana. Kitamtumikia Bwana. Atakuwa ushuhuda kwa wengine. Baba, katika jina la Yesu. Weka mkono wako juu, mtoto wangu. Weka juu. Na break this altar.
In Jesus' name.
Akikombolewa anakomboa wanafunzi wenzake.
Yes.
Wale wanateseka kama vile anateseka. Huyu mtoto ana ndoto kubwa.
Ndio.
Mtoto huyu anatamani kwenda mbali.
Ndio.
Mtoto huyu maisha yake anatamani itakuwa mazuri. Nasema ndoto yake itatimia.
Ndio.
Hatakuwa bubu tena. Sauti yake inarudi. Maneno yake yanarudi. Sauti yake inarudi. Maneno yake yanarudi. Sauti yake inarudi. Ububu kwenda kwa jina la Yesu. Sio kupenda kwa huyu mtoto awe hivi. Yesu, nataka upende kuanzia sasa.
Ndio.
Mzazi amelia majonzi kwa sababu akiangalia yale mateso anayopitia na huyu mtoto ni mengi.
Yes.
Amelia machozi akiona zile gharama ambazo mtoto huyu anamgharimu. Mtoto naye sio kupenda kwake aishi haya maisha. Leo hii Baba, nimesema kile kinatesa mtoto huyu, kama sio ndoto yake itimie, itatimia.
Yes.
Kama sio career yake itimie, itatimia. Kwa maana leo anaongea, leo anasema, na haya matatizo yamekwisha, ile mapepo yamekwisha, ile vifungo imekwisha, pepo bubu imekwisha, pepo bubu imekwisha, pepo bubu imekwisha katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Marko 9. Yesu alipomtazama yule kijana alikuwa na umri wa miaka 19, aliyekuwa bubu. Nikimwona huyu msichana ni kama ako na umri wa miaka 17, 18, amefanywa bubu na shetani.
Yes. Yes.
Nami nasema Yesu alipomtazama yule kijana alimwambia, inuka kijana. Baada ya kuinuka, roho ya ububu ikaisha.
Yes.
Nami nimesema maneno yaingie kwa kinywa chako, kwa maana ububu umekwisha kutoka leo. Ububu umekwisha kutoka leo katika jina. Maroho ya kumrudia na kumfunga yamekwisha forever katika jina la Yesu Kristo. Atasoma na ndoto yake itatimia. Kwa jina la Yesu naomba kwa amina hata kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Patie microphone. Haya, chukua tuongee. Bwana Yesu asifiwe. Ongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unasoma form 1. Shule gani? Enzo. Wewe ungependa kuabudu? Ongea.
Sauti ikiwa haiongei. Baba, imeisha. Imeisha. Hautalia tena. Na mtoto wako Mungu alitaka kanyaga ya madhabahu. Imeisha na imeisha na imeisha. Ai mwanangu, wacha kuogopa, ni haki vizuri. Mke wangu hata kupiga vita. Ni haki. That anointing, hiyo mamlaka na hiyo mafuta yawe juu yako kutoka leo. Hautakuwa bubu tena. It is over and over and over and over and over again. In the mighty name of Amen. Amen. Watamani kuwa nani? Watamani kuwa nani in future? Pastor. Oh! Piga magoti. Piga magoti nikupe mafuta ya kuwa mchungaji. Baba, namwekelea mkono vile nilivyo nabii.
Ndio.
Unanichukulia siri nyingi zilizofichika.
Ndio.
Huo unanipatia kutambua watu majina yao. Umenipa uwezo hata wa kung'oa uchawi uliozikwa chini.
Ndio.
Nimemwekelea mkono. Ameniambia anatamani kuwa pastor. Nami nimempa hayo mafuta yakafanye kazi ndani yake na akomboe boma lao katika jina la Yesu Kristo. Baada ya yule mwanamke kukombolewa, Yesu alimwambia nenda ukahubiri habari njema. Nami nimekwambia vile nakukomboa, nenda ukahubiri habari njema pale shuleni. Tengeneza kikundi cha maombi, tengeneza kikundi cha CU, tengeneza kikundi cha watu kufunga. Kutoka hapo Mungu atakuinua, atakupa neema, utachukua mambo mengi yaliyofichika. Ububu hautakurudia tena katika jina la Yesu Kristo. Asante, na nimempa hayo mafuta. Hata akirudi shule wanafunzi watashangaa. Kwa jina la Yesu naomba kwa mimi nakushukuru. Amen.